Leo hii unadhani kama kwa mfano angetawala katika Tanzania hii ambayo iko more digitalized, ina mitandao ya kijamii mingi, unadhani pengine baba wa taifa kwa jinsi unavyomfahamu nyinyi kama watoto mkiwa chini yake mliwahi kukosea alivyokuwa labda na nani, pengine ni kipi ambacho angekishauri ili tuende sawa?
Hebu nianze na hili swali la mwisho.
Ndio.
Mimi nafikiri kama nilivyokueleza, kuna hitilafu kidogo katika jinsi tunavyokuza watoto wetu vijana. Na matokeo yake sasa ndio hayo unayoyaona kwenye mitandao ya jamii kwamba tuna kasoro fulani ya jinsi ya kuelimisha rika ambazo tunategemea zije kuchukua uongozi baadaye. Siku hizi utaona kwamba hata hawa vijana ambao mimi nawasema kwamba wanapenda sana kutukana ndani ya mitandao, utakuta sana viongozi nao wengine wanaowajibu nao wanatukana. Umeona sasa hali, umeona tatizo kwamba
Inakuwa moto juu ya moto.
Yani kiongozi ambaye tunategemea atakuwa tofauti kidogo, naye anakuwa anajazwa ile ile kama ya wale anaoongea nao. Kwa hiyo tatizo kubwa nafikiri bado liko, tunarudi pale pale kwenye elimu. Mwalimu angekuwepo sasa hivi labda naye angeshauri hiki, lakini mimi nafikiri ni vizuri kwamba hayupo, kwa sababu unaona hata sasa hivi, hata hayupo sasa hivi wanamtukana humo kwenye mitandao. Sasa fikiria angekuwepo. Fikiria angekuwepo. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kwamba hiki kipindi hajakiona. Kwa sababu kuna vijana ambao akishaamini kwamba wazo lake ni sahihi, hakubali kabisa mawazo ambayo yanatofautiana naye. Wakati siasa ni sehemu ya, ni uwanja wa wewe una wazo, huyu ndugu yangu mwingine ana wazo, kila mtu ana wazo, tukae. Kama hatuelewani sio kitu. Twende kwenye uchaguzi, atakayeshinda aendelee na wazo lake, alafu baadaye turudi tena tuone nani anaweza kushawishi watu wakamsikiliza zaidi.